Naitwa Mwalimu Upendo Rweyemamu, afisa elimu sekondari jiji la Dodoma. Leo tuna semina ya walimu wa Kiingereza kutoka shule za sekondari za jiji la Dodoma. Semina hii tumeiandaa kutumia chama kinaitwa TELTA, kwa maana ya Tanzanian English Language Teachers Association. Ni chama cha walimu wa Kiingereza ambacho kipo kwa nchi nzima, na tuliwasiliana nao tukaandaa semina hii. Kwa hiyo wana semina watakaa hapa, watachambua mambo yao yanayohusiana na somo hili la Kiingereza kwa umuhimu wake. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya umuhimu wa somo hili, kwamba somo hili ni somo ambalo linayabeba masomo mengine. Kama tunavyojua, lugha ya kufundishia na kujifunzia kwa shule za sekondari ni Kiingereza kwa sasa, na hakuna namna, lazima watoto wetu wafahamu vizuri Kiingereza, lakini lazima walimu wetu wafahamu vizuri Kiingereza na njia za kufundishia hii lugha. Imetokea kwamba walimu wanakosa kukaa pamoja na kujadili mambo yao kwa pamoja. Kwa hiyo semina kama hizi zinawaunganisha kila mtu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwenye shule yake, wanakaa wanajadili kwa pamoja. Lakini chama hiki pia kina wataalamu ambao wanatusaidia kudadavua baadhi ya mada, hasa katika zile mbinu za kufundishia ambazo mbinu hizi zinahitaji kubadilishwa kila wakati. Kwa hiyo ni chama ambacho kipo kinatusaidia, lakini pia walimu leo wa jiji la Dodoma tuna bahati kwamba wapo walimu wa Kiingereza na watapata mafunzo haya, na kwa sababu si wote wakitoka hapa, tunaamini watapeleka mafunzo haya shuleni kwao kwa walimu wa Kiingereza wengine waliobaki, lakini pia watakuwa chachu hata kwa walimu wengine, kwa sababu tunategemea hao walimu wetu wa Kiingereza wawe msaada pia kwa walimu wa lugha zingine, kwa walimu wa masomo mengine, kwa sababu hata wale hawawezi kufundisha pasipo kuijua lugha hii.
Kwa majina naitwa Mwalimu Anne Alfred Ng'ambi wa Dodoma Sekondari, ni mwalimu wa Kiingereza Dodoma Sekondari. Mimi ni mwezeshaji wa hii warsha ambayo inaendelea inahusiana na masuala ya lugha ya Kiingereza. Lengo kuu la kufanya hii warsha ni kuwaunganisha walimu wote Tanzania ili wajue mambo mbalimbali yanayohusiana na lugha hii ya Kiingereza. Kama tunavyojua hii lugha ni ngeni, hivyo ni muhimu sana kuwa pamoja na kushare mambo mbalimbali ili watoto wetu tunapowafundisha tuwafundishe vitu ambavyo ni sahihi na ambavyo vinafanana. Na lengo kubwa ni kuwawezesha watoto wetu katika masuala ya kuongea, kuandika, hata kusoma katika hali ya usahihi zaidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Livinus Tanganyika kutoka Yuma Sekondari. Kimsingi leo tunahudhuria mafunzo ya ualimu kazini ambayo yanahusu zaidi somo la Kiingereza. Imekuwa ni jambo la bahati kubwa kukutana na wataalamu wa association ya walimu ambao wanafundisha Kiingereza na hasa kuweza kujikumbusha yale machache na mengi ambayo tunaweza kuwa tumeyasahau. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema na tunaendelea na mafunzo kwa muda huu ambayo kimsingi yatatujenga, na sisi tukirudi vituoni kwetu itakuwa ni jambo la kuwakumbusha na kuwaeleza walimu wenzetu hasa kwenye idara ya Kiingereza ili tuwe wamoja na tuweze kufundisha kile ambacho kimsingi kinahitaji kufundishwa.
Kwa majina naitwa Renata Prosper Mfunjo, natokea Kisasa Secondary School. Mafunzo haya ni muhimu sana, yanatusaidia sisi walimu kutujengea ufanisi katika kazi yetu ya ufundishaji. Tunajenga competence, inatusaidia kutatua changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika maeneo yetu ya kazi katika somo letu la Kiingereza na namna ya kuwasaidia watoto wetu ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao.